Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa uhamiaji mkoa wa Geita amesema hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la idadi ya wahamiaji haramu hususan raia kutoka nchini Burundi. Hii ni kutokana na fursa zinazopatikana katika mkoa huu wa Geita, lakini pia kutokana na ugumu wa maisha katika nchi yao ya Burundi.
Juzi tumekamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita ambao saizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Ukichukulia kwa mfano kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Kwa sasa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Geita inafanya taratibu za kuwarejesha nchini kwao kwa maana ya Burundi raia hawa ambao wamekamatwa zaidi ya 100.
Natokea Burundi, Mishia, Cankuzo. Nilikuja 2025, nikija kama mtafutaji, nikija kama mtafuta maisha. Nifikia Mwatulole, nilikuwa najishughulisha na kazi ya kuuza mayai.
Nimekuja huku Geita kutafuta maisha, nikapitia njia za mkato Kakonko, ndio nikafika huku Geita, nikaanza kufanya kazi kwa bosi wangu. Nilikuwa nafanya kazi za siku naitwa 5,000.
Hapa naona dalili kama vile tunaenda nyumbani. Kwa namna hii naona tu ni fresh tu, kwa sababu kulisha ulikotoka au ama ulikozaliwa ni fresh, hakuna shida yoyote.
Kwa mkoa wa Geita idadi kubwa ni Warundi. Wapo Waganda sio vile, wapo Wanyarwanda sio vile, lakini Warundi wapo. Najua na sababu ya Warundi, asili ya Mrundi ni mchapakazi wanavyodai, na ni cheap labor. Sasa mkoa wa Geita wana kilimo, wana madini, wana kufuga, umeona, wana activities nyingi sana. Sasa wanawatumia sana Warundi. Na tumejaribu kuwaelekeza kwa sababu hata ukimleta Mrundi mmoja, Warundi watatu, hata wanne, vibali vipyo.
Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Geita akatoa rai kwa wananchi hususan katika mkoa huu wa Geita kutoa taarifa mapema hasa kwa raia ambao si raia wa Tanzania ili wasijihusishe na masuala yoyote ya uchaguzi, kuchaguliwa ama kupiga kura. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.